Haya ambayo ametufanya tuwekwa hapa katika ofisi kuu ya kitaifa ya JMAT. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa JMAT, Mheshimiwa Sheikh Mussa Salim, na pia napenda niwashukuru sana wajumbe wa JMAT, na pia napenda niwashukuru sana waalikwa wengine ambao wako hapa katika mikoa wa JMAT na pia wilaya wa JMAT. Nashukuru sana kwa siku hii ya leo kwamba tuko na mwenyekiti wetu ndugu yetu Sheikh Alhaji Musa ambaye amekuwa na safari siku si nyingi zilizopita kutoka Korea na pia sehemu za Iran na pia Kenya. Ni ziara ambayo ni madhubuti sana, mashuhuri sana ya kuunganisha ulimwengu kwa jumla kuhusu amani duniani. Wakati huu tunaona kwamba ni wakati ambao ni wakati muafaka sana wa kuwa na JMAT katika nchi yetu ya Tanzania, jumuiya ya maridhiano na amani, kwa sababu moja muhimu. Duniani sasa tunaona kwamba uvunjifu wa amani ni mkubwa sana, na hasa katika Tanzania. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuweza kuwa na chombo hiki wakati huu, wakati mwafaka, wakati ambao ni wa Mungu hasa. Na tunashukuru sana kwa kiongozi wetu Sheikh Musa ambaye Mungu amemweka kwa wakati huu akiongoza chombo hiki ambacho kinatuweka sisi madhehebu yote, madhehebu ya Kiislamu, madhehebu ya Kikristo na pia jumuiya za mila na kadhalika, ili kwamba tuwe na amani kwanza katika nchi yetu na pia katika ulimwengu. Mkutano ambao mwenyekiti alienda Korea ni mkutano ambao unaonyesha jinsi gani ambavyo yeye katika upeo ule wa kuwa na amani amefikia wapi. Kualikwa katika mkutano huo wa jumuiya ya dunia ili kupata na kuzungumza amani duniani ni jambo ambalo linaleta heshima katika nchi yetu na kwa mwenyekiti wetu. Na ninashukuru sana hata kwa serikali yetu kwa kuweza kuunga mkono chombo hiki kiwepo, hasa rais wetu kwa wakati huu Mama Samia Suluhu Hassan, na pia viongozi wa ngazi za juu za kitaifa na pia mikoa kuunga mkono chombo hiki katika mikoa yetu. Pia chombo hiki kimeungwa mkono sana, na pia tunapenda kushukuru viongozi wetu katika serikali na pia viongozi wetu wa madhehebu kuunga mkono chombo hiki, na pia viongozi wetu wa mila ili kuona kwamba tunadumisha amani wakati huu. Nadhani mnaona kile kinachotokea duniani, Mashariki ya Kati na pia Urusi na pia Urusi na pia vita Ukraine wanapigana ni karibu mwaka mzima, lakini tukitamani sana kwamba amani iwepo, tumeona tena Mashariki ya Kati vita imeinuka. Hasa ni wakati wa kuweka tahadhari sana, waheshimiwa wa Tanzania. Ukiangalia sana vita iliyotoka juzi hapa Mashariki ya Kati, tunaona kwamba watu karibu 200,000 wamekimbia nchi yao. Hao watu ni Wakristo, hao watu ni Waislamu, hao watu ni wasio na dini, lakini wenye nchi ambao wote wameacha nchi yao na kukimbia, wameacha makazi yao na kukimbia. Majengo ambayo yamejengwa kwa miaka 40 yanaporomoka, majengo ambayo yamejengwa kwa miaka 50 yanaporomoka, madaraja ambayo yamejengwa kwa miaka 100 yanaporomoka. Sasa mabarabara ambayo yamejengwa kwa gharama kubwa, angalieni mabarabara yetu jinsi yanavyotumia gharama, madaraja, lakini yanavunjwa kwa siku moja kwa sababu amani imekosekana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wa Tanzania, napenda niwaombe kwamba chombo hiki jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania, tuunge mkono jambo hili na pia tuliombee jambo hili, viongozi wa dini na pia viongozi wa serikali muunge mkono chombo hiki, kwa sababu ni lazima tuwe na amani ili tuweze kudumisha maendeleo, ili tuweze kudumisha umoja wetu, Waislamu, Wakristo, wa mila, Wasio na dini, Watanzania wote kwa jumla. Napenda niseme kwamba nashukuru sana mwenyekiti kwa ziara hiyo, na pia moyo ambao umekuwa nao wa kujitoa kwanza katika nchi yetu, kuona kwamba amani inadumishwa, kuona kwamba sisi wenyewe tunaungana, kuona kwamba sisi wenyewe tunaombeana, na pia tupendane. Watanzania tupendane, tusiharibu yale ambayo tumeyafanya kwa miaka 60 ya uhuru, lakini tuone huruma na familia zetu, wazee, watoto, vijana na wale wote ambao wote tunaungana kujenga nchi yetu, na kiasi ambacho tumejenga nchi yetu ni kikubwa. Tumejenga nchi yetu kwa gharama, lazima tuhurumie gharama hizo. Tusipige bla bla alafu tukakubaliana na wahuni ambao wanataka kuharibu nchi yetu. Hapana, hatutakubali. Sisi wote tutaungana. Watanzania tumejua tumetoka wapi miaka 60, tunapendana, tutapendana Waislamu, tutapendana Wakristo, tutapendana wasio na dini, wote tutakuwa wananchi wa Tanzania. Asanteni sana.